Afadhali nimekuona. Mume wako nimemkuta.
Hapana, ila shikamoo kwanza.
Sitaki shikamoo, maana huko nilikotoka nimekutana nazo nyingi, na ningekuwa nazihitaji basi ningezibeba hata kwenye kikapu. Ninachokitaka hapa, zama ndani, toka na pesa yangu.
Baba, naomba uje kesho akiwepo, maana hajaniachia maagizo.
Anawezaje kuondoka bila kukupa pesa yangu? Kwani hii nyumba ni ya kwenu? Mnakula tu nyama, kwenye mfuko umebeba nini?
Sasa baba,
Embu lete. Si nyama hii. Unakula nyama unakula una kodi.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Kwa binti. Hakuna cha lakini hapa. Binti, usinitie majaribuni. Shindwa pepo.
Faza. Samahani. Habari za leo.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani mzee wangu.
Bila samani.
Nimesikiliza mazungumzo yenu pale, wewe na yule binti. Nilikuwa napenda kufahamu shida ni nini?
Wewe unauliza maswali kama hayo, wewe kama nani mpaka unafikia hatua ya kusikiliza maongezi ambayo mimi nazungumza na wapangaji wangu?
Mimi ni binadamu wa kawaida ambaye nimeguswa na kile ambacho kinaendelea pale. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufahamu, kwani unawadai shilingi ngapi?
Unataka kuwalipia?
Shida sio pesa. Wewe niambie ni shilingi ngapi ambapo unawadai.
Aha. Hapo sasa umenena. Sasa nisikilize vizuri kijana. Wale mimi ni wapangaji wangu na wadai kodi ya miezi 6 shilingi 300,000. Lakini ukiachana na hivyo, nyuma na wadai 500,000. Jumla ni shilingi 800,000. Wewe utaweza kuwalipia?
Ila baba, mimi sielewi kabisa. Maana najiuliza hivi ni kwa nini kile inapotokea wakati kama huu mambo kama haya yanatokea. Hii ni mara ya pili sasa. Sijui kwa nini inakuwa hivi.
Hili ni tatizo la kawaida sana ambaye anaikuta kila jamii na kila familia, ila kwa bahati mbaya sana hili tatizo limeingia kwenye familia yetu. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe uko hai, basi haya mengine tutapambana nayo.
Ila baba, mimi napata taabu sana. Anakosa kabisa matumaini katika hili. Kwa mfano, ningeweza kufanikiwa kufanya kwa mara hii, nilikuwa naenda kubadilisha kabisa maisha yangu.
Usiseme hivyo mwanangu, maana huwezi kujua kesho yako. Cha msingi tu kwa kweli imetokea hili ni kumwomba sana Mungu, na sisi tutaendelea kukuombea, hasa mimi baba yako nitaomba kwa Mwenyezi Mungu nihakikishe hali hiyo inatoweka kabisa. Tangulize Mungu mbele.
Uko sawa baba, lakini kuna upande mwingine nafikiria sana. Nilikuwa nikimshuhudia mke wangu kipenzi kwa macho yangu, mwanamke mzuri sana, Mwenyezi Mungu aliumba akaumbika. Tuli, msichana mrembo, msichana ambaye nilikuwa namshuhudia kwa macho yangu uzuri wake na urembo wake pia. Kwa sasa simuoni tena. Najiuliza sana, je, ataweza kuvumilia?
Pepe, Usifike mbali sana mwanangu. Hii dunia tunapita, hauwezi ukajua maisha yako. Tumuombe sana Mungu, tumtangulize. Usilie, usihuzunike, usihuzunike Pepe. Hali itakwisha kwa uwezo wako.
Kuna muda wanapata nafasi ya kujiuliza, kwani sisi wengine tumeumbiwa maumivu? Kwani Mungu sisi wengine ametuumba kuja kuteseka? Yaani napata shida sana baba, nisidanganye. Sana sana kabisa. Lakini mara nyingi nilikuwa napambana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mke wangu kipenzi tu.
Pepe, hii dunia tunapita, kama nilivyosema, huwezi kujua kesho yako. Usifike huko. Hii ni mitihani midogo midogo, itakwisha mwanangu. Kama unafika mbali sana,
Sitaki kuficha hisia zangu baba. Bwana mke wangu naye pia ananiumiza sana. Vile alivyo mzuri.
unafika mbali sana mwanangu. Basi unaniliza,
Kwa kweli naumia sana baba. Kuna wakati namuuliza Mwenyezi Mungu peke yangu. Kwani kuna baadhi ya viumbe ametumbia shida na wengine kuombia raha. Yaani mimi Mwenyezi Mungu ameniumbia matatizo tu. Once napotaka kufanikiwa ndo shida zinakuja.
inatosha. Tumwachie Mungu
Baba, natamani sana kwa wakati uliokuwepo, vile ambavyo umepambana kunisomesha kwa shida, ukajinyima kusomesha mwanao nisome, niliona ndo wakati sahihi sasa nikafanya usahili nipate kazi ili uvune matunda ambayo umeyapanda.
basi, acha.
Baba yangu, sasa unavuna shubiri.
Pepe, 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 Pepe.
Pesa kwangu mimi sio shida. Shida ni kwamba nataka tu kujua, na kwa kuwa umeniambia, mimi nahitaji nikulipe sasa hivi hapa. Sema sina cash. Nahitaji nikutumie kwa njia ya simu.
Aha, haina shida. Smart sana kijana. Bwana.
Nataka uniwekee namba hapa ili niweze kukuwekea hilo salio.
Namba ninayo. Tena inapokea pesa yoyote utakayonitumia. Vijana kama nyinyi wastaarabu, nyinyi ndio mnajua matatizo. Wale hawajui matatizo.
Kweli.
Ila unaonekana kabisa una mafuta mafuta, mafuta mafuta.
Saidie kuweka namba ya simu.
Nyinyi vijana bwana wenye pesa, mnaonekana kabisa mna mafuta mafuta, sio kama yule anazurura zurura tu, mi pesa yangu anipi bwana. Tena ingekupangisha kama wewe ingekuwa raha sana. Haya, namba hii hapa baba. Hiyo ndio namba yangu. Ikiwezekana utume nione ndio nitoe mguu hapa.
Okay, bila shaka tayari. Angalia message hii hapa.
Naam. Safi sana kijana. Unaonekana uko smart na una mafuta mafuta au kimwilini.
Pesa baba, nzuri. Sasa jambo moja ambalo nilikuwa nahitaji kutoka kwako.
Jambo gani tena kijana?
Jambo moja ambalo nalihitaji kutoka kwako, nahitaji uwapatie mkataba. Lakini pia nahitaji uchukue namba yangu ya simu ili kusudi kukiwa na deni lolote kama bili ya maji, umeme, mambo ya usafi, mimi nitamaliza kila kitu.
Hivi we kijana, unataka kuwalipia hivyo vyote wewe? Mbona kama unamaanisha umewaoa wote?
Hapana mzee, huu ni moyo tu wa kujitolea. Afu mambo mengine hutakiwi kujua sana. Wewe kikubwa si kodi yako tayari.
Nilikuwa nakutania bwana. Nikikuangalia tu unaonekana wewe kama wakala wakala hivi wa mibenki mibenki, na una mafuta mafuta, shati zuri, suruali zuri.
Basi hilo ndo la msingi. Zingatia tu niliyokuambia.
Sawa kijana, nimekuelewa. Kwa sababu namba ninayo tayari, ushanitumia pesa. Hilo usijali.
Basi nashukuru.
Haya.
Hamna neno.
Safi sana. Tunataka vijana kama hawa walipaji wa kodi. Mtu unabada kulipa kodi, unakaa unakaa bure.
Sikia Clara, kukusaidia isiwe shida. Mimi na mke wangu na maisha yangu pia. Hivyo basi unachokihitaji na siwezi kufanya kabisa.
Oh. Mimi nalijua hilo tokea uliponipigia simu. Na mimi tukawa tunaongea pamoja nini, lakini uliniambia hauna kazi.
Hivyo ndio vitu vya kuongea. Ni kweli nahitaji kazi na sina kazi pia.
Sawa. Mimi nitakupeleka pale ofisini kwetu nakupatia kazi, lakini kwa sharti moja.
Sharti gani tena hilo?
Mimi nahitaji wewe mpenzi wangu. Samu, unajua nakupenda. Alafu nalijua hilo tokea mwanzo. Kwa hiyo nakupeleka pale ofisini kwetu kupatia kazi, maana mimi pale ndo meneja mwajiri.
Oh. Kweli leo ndo naamini msemo wa wahenga kwamba tenda wema usingoje shukrani. Kwa hiyo wewe pale kazini kwenu hauwezi kupata kazi bila rushwa ngono? Sikia Clara, mimi sijakuomba kazi na hata hiyo kazi sihitaji. Mke wangu namheshimu, nampenda pia. Siwezi kumsaliti kwa sababu ya kazi. Na pia kitu ambacho natakiwa ukijue, siwezi kununua kazi kwa kupitia kifaa changu cha kudumu. Na ndio maana unaona muda wote kimefunikwa na nguo. Na kitunza, na kiheshimu, na kijali na namtunzia mke wangu.
Sifanye hivyo, sikuongea.
Unaongea na nani?
Hapana bwana.
Wewe. Tuongee nini? Niachie.
Nakupenda mwenzio. Haya mambo ya kuzungumza.
Oh. Umelogwa? Ah? Wewe. Una wazi gani?
Bwana Samu.
Eh.
Subiri tuongee.
Wewe ndio shangazi. Wewe. Kaka chawi haka. Mbavu wewe. Niachie. Jini wewe kadogo kadogo.
Nakupenda.
Pende babu yako.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu.
Habari yako?
Safi, shikamoo.
Safi tu.
Kamari vipi?
Kwa safi ndugu, kama kawa.
Ah, kama kawa niambie. Mbona kinyonge sana, shida nini?
Da, ni kweli kuna kitu nafikiria hapa. Kuna msela mmoja kaniletea zeshen kinoma. Yaani da.
Sasa Kamari, sisi huu mtaa tumekugea wewe uko mtaa. Alafu kuna mjinga gani ambaye anaweza wewe kukuletea section? Kama vipi sisi tumfuate babu tukamwanzishie, shida nini?
Ni kweli, ila ipo hivi. Kuna mazi mmoja nilishamchukulia mali, aliingia katika mingo mingo zangu. Lakini nashangaa kuna mjinga mmoja akanifuatilia nyuma nyuma, alafu kimya kimya akanibana mwanangu. Yaani da, nilimmind kinoma, lakini ama zangu ama zake lazima nimkamate. Mtu wenyewe anaonekana mchumba.
Sikia nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Unajua nini? Mdogo wangu, tatizo muda mwingine una mapepe sana.
Inawezekana kwa umemfanyia mtu maajabu alafu ipo system tukaletwa rondo maskani hapa.
Sidhani kama system. Ila sema nini? Tumsearch kwanza kisha tumletee noma. Na kama system shauri lake, si tunamgaragaza, tunamshughulikia afu tunatanyika.
Si kama kunguru.
Uhakika.
Au vipi?
Si unajua mimi ndo kontawa hapa.
Yeah. Sema mimi nimekuja na dili moja hapa.
Wow. Eti mwanangu nianze kuchangamka kidogo.
Unajua jana usiku nimeiba flat hizi.
We.
Sasa nikakaa nikawaza, wewe ulishawahi kunipangilia kuna mshikaji wako hapo kati anataka TV.
Uhakika mwanangu.
Twenzetu.
Fresh tuanze tuchapo mwanangu.
Poa.
Unajua maokoto hapa. Ah, poa poa.
Poa.
Wife, baby, Tuli mke wangu. Tuli mke wangu. Huyu mwanamke atakuwa kaenda wapi? Anijali kabisa sasa hivi. Husu ndo wakati ambaye itakiwe karibu sana na mimi. Fanyaje? Wife, mke wangu. Mke wangu. Wife. Kwa kujisaidia kwenye nguo.
Ah, ah.
Oh, katoto ka 2000 yako. Karibu tu. Ngoja nisogee kidogo huku. Maanake aka. Unajua Mwenyezi Mungu ana makusudio yake sana. Kumfanya mwanangu Pepe kuwa kipofu ili wewe uendelee kunipa raha mimi. Namshukuru sana Mungu.
Nikwambie kitu,
Karibu.
sikuwahi kujua kama penzi la baba mtu tamu. Namwomba Mungu Pepe azidi kuwa kipofu,
Ni kweli, ni kweli. Hata mimi vile vile.
ila wewe nikumisi, nina hamu sana na wewe,
Sasa.
lakini nilikuwa na shida,
Ndio.
vitu vyangu vya ndani vimeisha, kwa shida ya 200,000.
Sasa hivyo vitu vya ndani sinaangalia mimi. Kuna shida gani tena? Hakuna shida hapo. Mimi nafikiri 200,000 ushapata tayari. Ushapata 200,000 na nitachofanya kitu kimoja kwamba nitatuma hela kwenye simu, muamala wako utasoma simu.
Nakupenda,
Kuna shida.
ndio maana nakupenda.
Kwa kweli mimi ndo nafarijika zaidi kuliko ni hata wanavyofikiria. Kwani unamuonaje Pepe? Kuna utofauti gani ukiwa na Pepe na ukiwa na mimi?
Utofauti upo mkubwa sana.
Nini tena?
Pepe toka ameanza kutokuona amekuwa yupo yupo tu, anifikishi, yaani
Kweli? Ndio.
kila kitu nafanya mimi, ila kwako
Ndio. Kunoga. Kunoga. Ndio, ndio. Unasema kweli au unaniogopea? Nini tena?
mwenyewe unajua.
Ndio. Sasa ndio umekuja.
Nimekuja kukuona nikuchokoza kidogo, lakini naenda kupika, si unajua alivyo.
Kupika gani kidogo tu, si unapunguza miguno bwana, nini tena? Utakukera.
Si unamjua alivyo na makelele.
Tuli.
Anakuita, anakuita. Anakuita.
Baby.
Kitoto cha 2000. Huyo mtoto wa 2000 kazaliwa kwa ajili yangu. Mwanangu Pepe ameleta dawa ndani ya kunitibu moyo wangu. Hongera sana Pepe.
Uf. Asante Mungu.
Umepumzika mume wangu?
Ndio mke wangu amepumzika. Baby, ulikwenda wapi?
Nilikuwa nimeenda sokoni. Nasikia harufu kama panya amekufa. Amekufa lini panya?
Mke wangu huyo sio panya. Nilikuita sana lakini hukuitika. Baadaye nikagundua kwamba upo karibu. Na mimi nilishikwa na haja kubwa.
Nilijaribu kutaka kwenda kujisaidia chooni, lakini nikashindwa njiani. Nilibanwa sana. Katika harakati zangu nikagundua kwamba kuna ndoo karibu. Hivyo mimi nimejisaidia kwenye ndoo na wala sio panya alokufa. Iko ni kinyesi, mimi nimejisaidia kwenye ndoo.
Unasemaje wewe? Wewe una akili wewe? Hivi unakielewa unachokifanya?
Mke wangu, natakiwa utambue kwamba hivi sasa mimi macho yangu hayaoni. Wewe unahisi mimi ningefanya vipi? Na wewe ndo macho yangu. Hivyo basi, unapata safari ya kwenda mbali inabidi uniage ili niweze kujua. Natakiwa utambue ndo kila kitu kwangu. Natakiwa ujue kwamba wewe ndo kila kitu katika mwili wangu. Hivyo siondoke bila kunipa taarifa. Wewe unahisi mimi ningefanya vipi? Kwa hiyo ungekuwa tena nijaribia katika nguo.
Umeshindwa kujigusa na miguu yako kaenda chooni.
Nilishindwa mke wangu. Anyway, naomba unisamehe kwa hilo. Ila siku nyingine mke wangu, jitahidi kuwa karibu sana na mimi. Kwa sasa wewe ndo macho yangu. Macho yangu mimi hayaoni. Kila kitu katika mwili wangu kinategemea wewe. Hivyo unakwenda mbali bila kuniambia inakuwa ni hatari kwangu. Nisamehe kwa hili mke wangu.
Okay, nyanyuka twende. Nyanyuka.
Chozi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa.